Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kukukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Vita ya kiroho ni vita ngumu kuliko vita nyingine yoyote, kwa sababu ni vita ambayo mwanadamu anapigana na nguvu ambayo haionekani kwa macho ya nyama. Kwa hiyo masomo haya ni muhimu sana kwako mwanafunzi ambaye umebahatika kuanza kuyasikiliza hata kama haujaanza muda mrefu. Nikukaribishe, endelea kujifunza pamoja na sisi ili yakusaidie kwenye maisha yako yote, wewe na uzao wako, lakini pia yakusaidie kufundisha ndugu zako ambao wanapita katika mazingira magumu na mapito magumu katika maisha yao. Karibu sana. Mwambie rafiki yako, Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana iko hewani. Napenda niwape namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Hebu andika namba hii: 0714 69 54 24, 0714 69 54 24. Mungu akutunze na kubariki. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi nyingine tena. Huu ni muujiza kuiona siku kama hii. Na hasa Bwana, ni wakati mwingine ambao ni wa ajabu sana, wa kupendeza, wewe kutuketisha kama watoto, na ndivyo ilivyo, sisi ni watoto kwako, kutufundisha na kusema nasi, kutuasa ya ufalme wako, kujifunua kwetu wewe Mungu jifichaye. Roho Mtakatifu tufundishe. Nahitaji nguvu kutoka kwako na hekima, ili niweze kuinena hekima yako badala ya mawazo yangu. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana Yesu. Fundisho hili e Bwana linahitaji uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Sante kwa sababu umekusudia utatenda, hakuna atakayeweza kuzuia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, tunaendelea na ujumbe wetu mzito, ujumbe wenye nguvu unaosema kwamba ijue milango inayotoa na kuingiza vitu kwa ajili yako. Ijue milango inayotoa, maana yake inayotoa vitu vyema, vitu vizuri na kuvipoteza, vinapita vinakimbia. Lakini hiyo hiyo milango pia inaingiza vitu vya kila namna viovu, vibaya. Kwa hiyo utambue milango au mlango unaokuingizia vitu vile usivyopenda na vile unavyopenda, inategemea na umakini wako. Lakini pia huu mlango unaweza ukatoa vitu ulivyotaka vibaki kwenye maisha yako, ukatumika kuvitoa badala ya kuvifanya vikae humu ndani vikusaidie. Milango unaweza kuingiza magonjwa, unaweza kuingiza umaskini, unaweza kuingiza chochote, unaweza kutoa hali nzuri na kuingiza hali mbovu kwenye maisha yako. Unaweza kutoa uzima wa mwili kaingiza udhaifu wa mwili. Milango. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninajua ni ujumbe ambao umegusa maisha ya watu wengi, lakini bado naendelea kufundisha. Na mimi nitakuwa mwaminifu kwenda hatua kwa hatua. Naomba niombee mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hili ni ombi langu la kila siku naposimama, kwa sababu najua bila maombi yako sitoweza kusimama hapa, lakini pia bila maombi yako vita yangu ni kali sana usiku na mchana. Adui ananiwinda kama chui anayewinda swala. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, nahitaji msaada wako. Mchango wako mkubwa kwangu ni maombi. Hebu nipe masikio yako sasa. Nipe masikio yako, ijue milango inayotoa vitu vizuri, vitu vyema unavyovipenda, na kuingiza vitu viovu usivyovipenda na unavyovipenda pia kwa ajili yako. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nazungumza juu ya mlinzi. Mlinzi wa mlango katika maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. Mlango huwa una bawabu au mlinzi. Huyu mlinzi ndiye anayewajibika na ndiyo mwenye mamlaka ya kuruhusu nini kiingie na nini kisiingie, nini kitoke na nini kisitoke. Kwa hiyo mwanadamu amewekwa kuwa mlinzi wa malango yake, adui asiingie na kutoka kama atakavyo.
Inategemea sana maisha ya mhusika ambaye utu wake unatafutwa usiku na mchana. Yeye ni hekalu. Sikia, Mungu alitufanya sisi kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu hana mwili na roho chafu na zenyewe hazina mwili. Kama umefanyika wewe kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, maana yake na maroho mengine yangependa hiyo nyumba yapate kuishi, yapate kuingia. Kwa hiyo sasa mwanadamu anabaki kuwa mlango. Ataruhusu nini kiingie na nini kitoke ndani yake ili yeye awe salama na Mungu wake. Lakini si salama na Mungu wake tu, maisha yaende kama ambavyo Mungu anawaza kwa ajili yake. Haleluya. Nilisoma kitabu cha Isaya sura ile ya nakumbuka 56 mstari wa 9 na wa 10. Anasema njoni enyi hayawani. Anawaambia, anasema hivi, walinzi wao ni vipofu. Sikiliza, anasema, nianze ule wa 9. Anasema hivi, enyi hayawani wa nyikani, njoni mle enyi hayawani wote wa mwituni. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Unajua sasa hivi ukiangalia kizazi cha sasa, kanisa la sasa, watu wanaishi kwa ndoto, wanasumbuliwa na ndoto. Simulizi zao na hadithi zao na mazungumzo yao yamezungukwa na mazingira ya ndoto ndoto hivi. Au unajua niliota hivi mpendwa, hebu niambie ilikuwaje? Lakini sikiliza nikwambie, iwe ndoto mbaya ambayo inaashiria taarifa mbaya za utendaji kazi wa Ibilisi, huwa zinatokana na roho fulani ambayo imeingia ndani ya mtu, lakini mtu yeye ndiye mhusika wa kumfungulia huyo roho aingie, na huyo huyo mtu huyo huyo ndiye mwenye wajibu wa kuhakikisha anafanya jitihada hiyo roho kama ilivyoingia itoke hivyo hivyo kama ilivyoingia. Kwa hiyo anasema kwamba njoni enyi hayawani wa nyikani, njoni mle, njoni mle mshibe. Wanauliza tunakulaje na kuna walinzi hapo, wanapaswa walinde hali zao, walinde mazingira ya kwao. Anasema hao walinzi mnaowaona wamesimama tu, lakini ni vipofu, ni mbwa bubu, hawawezi kubweka. Wakaamsha watu wengine, wakazinduka, wakapata akili, wakapata ufahamu kwamba hey, kuna adui au kuna nini kinatokea huko nje. Anasema hao mbwa wenyewe wapo, mnawaona getini, lakini ni bubu. Kwa hiyo hata mkipita kama hawatawang'ata wao, hawana uwezo wa kuwang'ata, wangetoa taarifa kwa bwana zao, lakini ni bubu, hata kama wanaona hawawezi kubweka. Oh. Halafu anasema, halafu walinzi nao ni vipofu, hawaoni, mtapita tu, hakuna kizuizi kinachowazuia. Wamesimama pale kama boya limesimama pale, wamesimama pale kama bango linaloelekeza watu waingie na kutoka. Anasema walinzi wao ni vipofu. Niliogopa sana. Anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi, hawaoni, hawasemi, hawabweki. Ni kitu cha ajabu hapa. Hii ni neno la Mungu linazungumza habari ya maisha ya kiroho. Halizungumzii ububu wa milango ya kawaida na mbwa kweli, hapana. Mwanadamu yeye ni mlinzi wa maisha yake. Adui hupenda kuingiza vitu ambavyo vingeweza kusumbua maisha ya huyu mtu. Na bahati mbaya sana, adui anapopata nafasi na kuingia ndani na kuanza kuleta mateso, mwanadamu huyu huwa ana maswali na mara nyingi sana hukimbilia kugombana na Mungu. Kwamba Mungu huoni, Mungu huoni, Mungu husikii. Lakini nataka nikwambie hivi, sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kuja kuwa mlinzi wa kufanya adui asiingie ndani mwako. Wewe ni mlinzi namba moja, halafu ulinzi wa Mungu unafuata. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mwanadamu ni lango, na tunaposema mlango, mlango ni mahali pa kutokea au kutolea vitu, ni mahali panapoweza kuzuia, ni mahali panapoweza kufanya vitu viingie au kuingiza vitu, kuingia kwa mtu au kuingiza vitu, kuingiza jeshi au kuingiza vifaa vichafu, kuingiza maadui na kutolea maadui. Mlango unafanya kazi ya kuingiza na kutoa. Sikiliza nikwambie, nini kinaingia ni wajibu wa mlinzi. Anaruhusu nini kiingie na anaweza kuzuia nini kisiingie. Kwa habari ya kitu kutoka ndani na kwenda nje ni kazi ya mlinzi. Yeye ndiye anayeona na yeye ndiye mwenye uamuzi kwamba hiki kitaingia na hiki hakitaingia, hiki kitatoka na hiki kisitoke. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize vizuri.
Nilikuwa nimezungumza habari ya Israeli wakati wanatoka kule Misri. Biblia inatufundisha kwamba Mungu aliwaambia, pakeni damu ya huyo mnyama kwenye vizingiti na miimo ya milango. Anasema, maana nitapita katika Misri, nitakwenda kuua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, wa wanyama na wanadamu. Anasema ninakwenda kuihukumu miungu ya Misri, lakini nitakapokuwa napita nitaiona hiyo damu. Huyo mharibu nitakayemruhusu apite, atapita kwenye kila nyumba na kila mlango. Anasema milango ambayo ataiona damu, hiyo milango itakuwa imezuia mauti, hataweza kuingia na kupiga. Lakini kila mlango ambao hautakuwa na damu, anasema hivi, watauawa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wazaliwa wa kwanza wa wanyama. Hiyo ni Kutoka sura ya 12. Na, unajua hapa anazungumza milango, wakati ule ilikuwa ni milango kabisa. Leo huwezi kupaka damu kwenye miimo ya mlango alafu adui asiingie. Hapana. Sisi ndio hekalu, sisi ndio nyumba. Kwa ina maana nyingine, utu wetu wa ndani unahitaji kuwa na ulinzi wa kutosha, ile defense na offense, ulinzi wa ndani na wa nje, ili adui asiingize vitu kama anavyotaka au kutoa vitu vyetu vya thamani ambavyo wakati mwingine tumetaabika navyo, kuomba, kufunga, kufanya kazi, alafu sasa adui anakuja kuchukua mara moja, alafu anakufilisi au anaondoa vitu vya muhimu kwako. Sikia nikwambie, hiyo sio kanuni ya kimungu. Anasema wekeni, pakeni damu kwenye miimo ya milango na vizingiti. Anasema huyo mharibu atakapopita atakuta damu iko kwenye malango yenu, kwenye milango yenu. Maana yake itakuwa ni kizuizi cha hiyo mauti isipite. Sasa unajua mlango ambao hauna damu, maana yake unaruhusu mauti apite na kuua wazaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni kanuni kwamba milangoni ndiko mahali ambako kitu kinaweza kupita chema au vitu vibaya, unaweza kuingiza au kutoa vitu. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni Bwana. Hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kinaweza kutembea na yeye bila kupiga hodi au kubisha hodi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatembea. Ukiona mtu kuna kitu ambacho kimeishi naye muda mrefu, kinamtesa, kinamsumbua, kinampa taabu, ujue kuna mlango. Lazima kitabisha hodi, kitamwambia nataka kuingia. Unajua ana uamuzi wa kukizuia au kukiruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kibishe hodi. Kila kitu hutaka kufunguliwa, huwa kinataka kuruhusiwa. Katika ulimwengu wa maisha ya ulimwengu wa roho, kila roho huwa inataka iruhusiwe na mtu mwenyewe ambaye ikiingia itaishi naye. Sasa mambo mengi ambayo yanatesa wanadamu, nyuma yake kuna roho. Sasa usifikiri ilivamia tu hiyo roho bila kuwa na mlango ambao ulitumika. Kama unakumbuka vizuri, nilikuwa nafundisha nikasema hivi, wakati mwingine pia sisi hatujui kwamba njia ile process, njia iliyotumika mpaka tukazaliwa, hatuitafakari vizuri tuone kama ni malango. Nikasema kwamba mwanaume, mtoto wa kiume anapozaliwa, anapofikia ujana, anapofikia mtu mzima, anataka kuoa, kabla hajaoa, ndani ya viuno vya huyu baba, kwa kila mtoto mwanaume huwa kuna watu mle kwenye viuno vyake, watoto maana yake mbegu. Sasa unajua mtoto wa kiume anapozaliwa akifika paka miaka 18, maana yake watoto walioko kwenye viuno vyake wanahesabika kama wameishi naye miaka hiyo 18. Halafu anakuja kuoa. Akishaoa watoto wale wanahama, wanaingizwa kwenye tumbo la mama, kwa sababu kwenye tumbo la mama kuna mayai, kuna yai. Ile mbegu inakwenda kuingia pale. Huyu mtoto anaishi miezi 9 kwenye tumbo la mama. Sasa ni lazima ufahamu kwamba mtoto huwa anaishi na baba yake katika ulimwengu wa roho miaka mingi kuliko anavyoishi na mama yake, kwa sababu kuishi na mama yake ni miezi 9 tu. Lakini miaka ile yote ambayo baba atakuwa hajaoa na kuzaa, manake akizaa akiwa na miaka 25, 28, manake watoto wale wamekaa miaka 28 ndani ya viuno vyake, kwa sababu anazaliwa nao. Sasa sikiliza, huu mlango wa kwanza wa kutoka kwenye kiuno cha baba, inawezekana mtoto anapokwenda kwenye tumbo la mama ameondoka na athari fulani ambazo zinatokana na baba alivyokuwa naishi, zinatokana na jinsi baba aliishi kabla watoto wake bado wanaishi kwenye viuno vyake. Kile anachokifanya baba kabla ya watoto hawajazaliwa, kile kinakwenda kuwa urithi kwa watoto wake.
Wakiingia kwenye tumbo la mama wanaingia na kile kitu, kwa sababu baba amekuwa mlango wa kuwaingizia hizo roho au hizo hali wakiwa kwenye viuno. Na wakiingia kwenye tumbo la mama, maana yake ni mji mwingine, ni nchi nyingine, wamehamia, wanakwenda kukua. Wanakwenda kukua kwa miezi 9. Na hapo napo watakuta kwenye tumbo la mama, inawezekana kule alikotoka mama kuna nguvu, kuna roho ambayo inamiliki maisha yao, na hiyo nayo ilitoka kwenye viuno vya baba yake mama ikaingia kwa huyu binti au mwanamke huyu. Sasa unajua zile roho zinakuja kuungana. Anapotoka kwenye tumbo la mama yake hawezi kutoka na hali ile aliyoingia nayo kutoka kwenye viuno vya baba yake. Nazungumza somo gumu kidogo, lakini nataka nikuonyeshe kwa nini Wakristo wengi, hasa wale wanaosema wanamjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanapita kwenye mapito fulani mpaka wanafika akili zao zinafika mwisho, halafu wanakata tamaa. Wakikata tamaa wanaanza kugombana na Mungu, wanamlaumu Mungu kwa maswali ya kila namna. Ni kwa nini? Kwa sababu upeo wa akili zao unakuwa umefika mwisho. Nisikilize vizuri. Na mimi nataka niseme, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, hebu nifuatilie. Unajua, hakika nikwambie, nina vitu vingi sana pamoja na umri wangu huu mdogo, lakini Mungu alinipa vitu vingi sana kabla sijasema niko tayari kukutumikia. Na mimi nataka niseme hivi, sina agenda yoyote kukufundisha. Sio kwamba nataka kitu kwako, hapana. Ninachotamani kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kiweze kuwa urithi wa Watanzania, urithi wa kanisa lililoko duniani. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Na ndio maana mara nyingi nasema hebu niombee. Sasa unaona, anapotoka kwenye kiuno cha baba kuingia kiuno tumboni kwa mama, hawezi kukaa miezi 9 aondoke akiwa na sura ile ile aliyoingia nayo kutoka kwenye viuno vya baba. Ataondoka na picha nyingine, na roho nyingine, ataondoka akiwa na hali nyingine. Sasa anakwenda kuishi kwenye familia. Yale malezi atakayolelewa, akilelewa malezi ya machungu, ya kutengwa, ya kufanya vile ambavyo anajua wewe, akaangukia mtoto kwenye familia isiyofaa, ataondoka kwenye mikono ya hii familia hayuko salama. Wanaweza kuwa wamemchanja, wanaweza kuwa wamemnywesha mavinywaji ya ajabu, wanaweza kuwa wamempitisha kwenye matendo ya ajabu ya kutendewa, wanaweza kumpitisha kwenye mateso na maumivu mbalimbali, anaweza akapita kwenye kunyimwa na kunyanyasika, kunyimwa haki fulani. Yani hawezi tena kutoka kwenye familia hii akiwa na sura ile ile aliyotoka nayo tumboni kwa mama yake. Nazungumza ulimwengu wa roho, mpendwa. Zungumza milango, na hili ni somo gumu. Ndio maana najaribu kurudi nyuma kidogo na kwenda taratibu, hatua kwa hatua, kwa sababu huwa napenda nifundishe majibu, sipendi kufundisha maswali. Sasa sikiliza nikufundishe hiki kitu. Ndio maana wewe unaweza kufikiri kwa haraka na usipate majibu. Unaweza kushangaa mjukuu au kitukuu kinakuja kuchukua tabia ya babu ambayo hiki kitukuu hakijawahi kumuona hata kwa macho ya nyama, lakini ushangaa wale waliomuona yule babu wakimwangalia wasema huyu mtoto kama babu yake fulani. Hivi hujui hata babu alikuwa hivi na hivi na hivi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya generation inavyotembea kupitia kuzaana. Ni mlango. Na mimi nakufundisha kwamba ujue milango inayoweza kupitisha vitu na kutoa vitu kwako, kuvitoa nje na kupitisha, kuingiza vitu visivyofaa kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakapopata jibu la maswali yako na maumivu yako unayoumia. Ndivyo utakapopata solution ya matatizo yako ambayo akili yako imepambana nayo, lakini hujawahi kupata majibu hata siku moja. Na kadri unavyopambana ndivyo adui anakaza vizuri hayo mafungo na mapigo, anaongeza machungu zaidi, kama Farao alivyoongezea machungu Israeli wakati wanataka kuondoka kwenda Kanaani. Kanani yako inakusubiri mpendwa. Kanani yako iko mbele, iko karibu tu hapo. Ilikuwa inasubiri maarifa fulani tu. Ilikuwa inasubiri kuhani akanyage nyayo mto wa Yordani ili utindike, waweze kupita, waweze kuingia Kanani na kula asali na maziwa. Sikia, asali na maziwa iko mbele yako mpendwa, lakini huu nao ni ufunuo ambao unaweza kukupa msaada, kukusaidia angalau kukusogeza hatua moja mbele, karibu sana na Kanani yako. Sikiliza, anapotoka kwenye ile jamii, kwenye mikono ile jamii, lazima atakwenda kujiunganisha na watu kazini, labda kwenye biashara, kwenye makundi ya shule na vitu kadha wa kadha, na makundi mbalimbali. Huko nako atakwenda sasa, yeye naye anakuwa mlango wa yeye binafsi kuingiza vitu ambavyo anaweza kuvizuia visiingie, au anaweza kuviruhusu viingie halafu vikamtesa kwenye maisha yake. Vinaongeza shida tena juu ya shida. Sikiliza, huyu Alikuwa pia labda hajaoa au hajaolewa, anakuja kuoa. Akishaoa, sikiliza, ule ushirika wa mke na mume, Biblia inasema wamekuwa mwili mmoja. Sasa unajua mwanaume anaweza kuwa mlango wa kusababisha mateso fulani yatamtesa yeye na mke wake. Mwanamke anaweza kuwa sababu na mlango wa kuingizia mateso ambayo inaweza kumtesa yeye na mume wake. Unaona, kwa sababu Biblia inasema wanakuwa mwili mmoja. Sikiliza vizuri. Sasa nikasemaje? Mungu akanipa ufunuo. Ni kwamba mwanadamu ni lango. Mwanadamu ni lango. Linaweza kufungulia vitu viovu vikaingia, linaweza likazuia vitu viovu kuingia ndani yake. Ni lango. Sikia mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 24. Sikiliza sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 10. Kuna jambo hapa tunaweza kuliona kwa mtunga Zaburi huyu. Zaburi sura ile ya 24 mstari kuanzia ule, nianzie ule wa 3. Anasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Anautaka mtu ambaye atakwenda kusimama mbele za Mungu na kutoa hoja na kuzungumza na Mungu kwa ajili ya wengine. Anasema hivi: mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha mtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Aha. Anasema inueni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake nini? Fungueni malango, ruhusuni. Anasema nani atakayesimama kwenye mlima wa Bwana? Anajaribu kuonyesha sifa, mtu mwenye mikono safi, mwenye moyo safi, asiye hapa kwa ila. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu anasema hiki ndicho kizazi cha mtafutao Mungu. Okay, kumbe utu wa ndani nao una sehemu kubwa ya kuruhusu vitu au kuzuia visiingie kwa kama vipendavyo. Sasa anasema hivi, kwa nini anasema kwanza malango anasema nayo ya nini? Kwa nini asiingie tu? Hapana. Mwanadamu ni lango na mlango ambao unaweza kumruhusu hata Mungu mwenyewe akafanya vitu pamoja na huyu mtu, au anaweza kuwa kizuizi cha kumzuia Mungu asifanye chochote juu ya maisha ya huyu mtu. Sasa sikiliza, kama ni hivyo basi, kama anaweza kufungua mlango, Mungu wetu Yesu Kristo akatawala, Roho wa Mungu akatawala ndani yake, maana yake ni hivyo hivyo, kama adui upande wa pili akipata nafasi, huyo mwanadamu anaweza kuwa mlango, mashetani, majini, pepo wa kila namna wakaingia ndani ya huyu mtu. Sasa sikiliza, unataka kufungua atoke huyo adui ndani ya maisha ya huyu mtu, atoke na mateso yake yaondoke. Wewe unataka kumtoa adui, lakini haushughulikii ule mlango ambao ulimuingiza adui katika maisha, katika mwili wa yule mtu, au katika himaya ya maisha ya yule mtu, katika mazingira ya yule mtu. Haujashughulikia huo mlango uliomsogeza na kuingiza mikono yake kwa amani na kutawala, hata kuanza kufanya hivyo anavyovifanya. Ni lazima tukubali kwamba hakuna shida wala tatizo lolote ambalo linamtesa mwanadamu hapa duniani ambalo eti tu lipo hakuna mlango ambao ulitumika kulipitisha hilo tatizo. Hiyo kitu haipo. Na mimi nataka niseme hivi, hata kama Mungu wetu ana nguvu, tena Mungu ni muungwana, nataka niseme hivi, hawezi kupigana na maadui ambao mwenyewe ambaye anashambuliwa hajashughulikia mlango uliowaruhusu wakaingia. Na mimi nataka niseme hivi, hata tena huo mlango ndio unaowapa nguvu maadui wanaoshambulia maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukaa anatazama tu. Ngoja nikufundishe kitu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 inasema hivi, tazama nasimama mlango nabisha. Hey, ni kitabu kizuri kweli. Leo nataka nikifundishe uone mwanadamu, uone mwanadamu, uone. Ufunuo sura ya 3. Kuna washirika wachanga kidogo, napenda nisome taratibu. Mstari ule wa 20 anasema hivi, tazama nasimama, sikia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiingia, Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja nami. Umesikia? Anasimama mlangoni anabisha. Mtu atakayesikia sauti yake na kufungua mlango, yeye ataingia kwake. Huyo mtu atakula pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo naye atakula pamoja na huyo mtu. Aha, swali, kwa nini Yesu muumbaji, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake mwenyewe, yeye ni mwana wa Mungu, anasimama mlangoni kwa mwanadamu, anabisha, anasema atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango. Shida sio kusikia, lakini unasikia halafu unafungua na mlango. Kama hivi ninavyofundisha, kuna watu hapa nawafundisha wamefunga milango yao. Unajua kwa nini? Wana mawazo, wanawaza, wana maswali. Huyu naye anafundisha nini? Kwetu sisi tulishafundisha kwamba kisha upokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kila kitu kimekwisha, ya kale yamekwisha, sasa yamekuwa mapya. Nawaza ile sindano ambayo walikuchomeka kwenye mkono iko kwenye nyama yako, umeokoka na yenyewe imepotea, imekwisha kweli? Imeyeyuka ndani kwa ndani? Hapana. Aliingiza mganga kabla wewe hujamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ile sindano ilivyoingia kwenye mkono wako, akaishindilia ikapotelea kwenye mwili wako, hiyo sindano haikuingia peke yake. Hiyo sindano ulikuwa ni mlango ambao uliwapitisha mashetani wakaingia nayo kule ndani. Baada ya kuingia na ile sindano mle ndani, hawana shida tena na hiyo sindano, bali wanaanza kushughulika na mtu aliyewaruhusu waingie. Maana yeye ndiye aliyeruhusu mpaka sindano inashindiliwa, inaingizwa kwenye mwili mpaka inapotea, na yeye ana furaha, ana amani, anaangalia tu. Maana yake yeye ndiye muhusika wa kwanza, kwa sababu huyu aliyemuingiza hiyo sindano hakumshika na kumfunga kamba, bali hiari yake mwenyewe alikubali hiyo sindano ikapitishwa. Nataka niseme hivi, hata kama ukiokoka kanena kwa lugha, sindano haiondoki kwa sababu wewe umeokoka. Lazima uende ukafanyia operation waitoe, kwa sababu iliingia kwa hiari yako na haiwezi kutoka, kwa sababu yenyewe haina mahali tena pa kwenda, imezoea mazingira, na wale roho walioingia nao wanafanya kituo mahali hapo. Unaweza kushangaa shida mara hii mara ile mara lile, linaingia hili linatoka lile. Kwa nini? Unajua, unaweza kusema kwa jina la Yesu, mshindo kwa damu ya Yesu Kristo, ninawakataa na mimi na damu ya Yesu na moto. Wanakwambia wewe utamimina damu ya Yesu na moto kwenye sindano yetu iko kwenye mwili wako, pisha tuingie. Wanaingia, wanaingia. Unawafukuza, unatafuta watu wa Mungu wenye nguvu, unafukuza, unawatimua, wanatoka, wanakimbia, wanakwenda huku na huku, wanarudi kuangalia. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45 anaturuhusu kwenda mahali pasipokuwa na maji tukitolewa, halafu tukikosa mahali pengine pa kukaa tunaruhusiwa kurudi kwenda kuiangalia nyumba yetu. Anasema anarudi kuja kuiangalia, akikuta imefagiwa, imepambwa, haina kitu kingine, kwenda kutafuta wengine saba walio waovu kuliko yeye, wanakuja kumuingia huyu mtu, na anasema hali ya huyu mtu ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Swali, kwa nini wanaingia? Ni kwa sababu wamejihalalisha kuwa nyumba yao, kwa sababu mwenye nyumba alifungua mlango wakaingia kwa hiari yake, kwa kupenda kwake mwenyewe. Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza kusema sasa inakuwaje? Mbona mimi nimeokoka? Sasa inakuwa hapana, lazima ufuatilie mafundisho mengine, hekima zingine za kimungu zinaweza kukukwamua ukatoka hapo ulipoganda na dini yako. Mimi huwa nasema shida kwani nini? Ni dini tu. Dini haina jina. Dini ni roho, na dini haichagui dhehebu. Dini ni roho. Inaweza kuwa ndani hata ya kanisa la kiroho, lakini dini iko kwa mtu mmoja mmoja. Inaweza kuwa kwa kuhani, inaweza kuwa kwa mtu yeyote yule, lakini ni dini iko ndani yake. Na hii nataka niseme hivi, dini inaweza kukuzuia wewe usiende kwenye makongamano mengine, inaweza kukuzuia usiende kusikiliza mahubiri mengine, inaweza kukuzuia usisikilize injili kupitia redio na watu wengine wajifunze kwao, inaweza kukuzuia usiamini kila mtu unayemsikiliza ana mapepo, ni mchawi, ni nini. Unaweza yani ukaishi kwenye maisha ya hofu, na inawezekana imeingizwa hiyo hofu kwa sababu kuna mtu alikuingizia hofu kwenye maisha yako. Sasa uchawi na uganga na Yesu wapi na wapi? Kwa nini uogope? Hofu ya nini? Kuna maroho huko, kuna maroho. Kwa hiyo nikwambie mpendwa, hapo na penyewe pana maroho, ila tu hujayaona.
Hilo roho linalosema huko kuna maroho, lenyewe kwanza na yenyewe ni roho, kwa sababu limeonaje maroho kama lenyewe sio roho? Lazima ujue hiyo kitu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Lazima uwe makini sana. Biblia inasema kwamba mnaweza kuwa na walimu 1000 lakini baba ni mmoja. Sisemi usiwe na baba. Kuna Wakristo hawana baba. Kuna Wakristo wana baba 10. Hakuna baba anaweza kuwa 10 baba wa kiroho. Mzazi wa kiroho hawezi kuwa 20. Mzazi wa kiroho ni mmoja tu, yeye ambaye anaweza kutoa hesabu mbele za Mungu siku ya mwisho. Watu hicho kitu hawajui. Ngoja nikwambie, anayekwenda kukuombea tu ni kwenda kula mikate, hawezi kuwa baba. Hata dukani, hata hotelini watu wanakulaga. Ukila hotelini haina maana kumekuwa kwako. Haina maana mtu anayekupikia hotelini ukala mama ntilia amekuwa mkeo. Kitu hicho hamna kitu kama hicho. Unaweza kupata chakula cha kiroho kwa mtu yoyote, lakini unabaki kuwa na baba. Hey, sikiliza nikwambie, ni kosa kuwa na mababa. Kwanza ni upagani kwanza. Yule ni baba wa kiroho, yule ni mama wa kiroho, yule naye ni baba yangu wa kiroho. Wewe acha kitu kama hicho. Baba wa kiroho ni yule ambaye atakulea, atakuelekeza, atakuonya, sio kukuombea. Kukuombea hata mwinjilisti anakuombea tu. Nabii na mtume wanakuombea tu, kwani kuna shida gani? Sio shida. Lakini sikiliza nikufundishe, neno baba. Neno baba ni wajibu ambaye atahesabu gharama, atatoa hesabu mbele za Mungu, atahusika na shida zako ukiwa hai na ukiwa haupo umekufa. Nataka niseme anawajibika mpaka siku anakuaga kwa shera, anakuaga kwa nitumie nini? Baba ana wajibu wa kukuaga mpaka siku anakuaga kwa shada la maua. Sasa wewe nabii kuombea pale siku ya kuagwa na shada anakuja pale. Anaendelea na shughuli zake tu. Umekwenda pale, umeombewa, umepona, sijui hujapona, umetoa na sadaka zako na kila kitu chako. Siku akisikia umelazwa anaweza kuja kuchungulia. Siku akisikia asema hayupo, na wewe haupo kwenye moyo wake tena. Nasema hivi, lazima ujue hiyo nalo, usipuuze kafikiri nimeongea bila point. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wana shida hivyo hawapati majibu ya maswali yao kwa sababu si watulivu. Leo wako kule, wako kule. Na tabia hiyo inafungua mlango wa kupagawa na roho nyingi sana. Pepo wengi wanaingia. Maana si kila mtu anasemaje Bwana Bwana yote ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Lazima kuwa makini na hiyo kitu. Kwa hiyo nikwambie, lakini dini ni roho, inaweza kukufungia. Sasa nazungumza hapa, lazima ufahamu kama Mkristo. Dini inaweza kuwa gereza la wewe usijue mambo fulani fulani hivi. Nataka kujifunza sema, unajua huyo anayefundisha ni wa dhehebu gani? Ndio wale wale. Wale wale wapi? Nani? Sikiliza. Biblia inasema kwenye Zaburi 24 tumejifunza hapa. Inasema yule atakayesimama mbele za Mungu ni yule ambaye pia hazungumzi ovyo kwa kinywa chake na kutunga hila. Si mtu anasema sema ovyo. Tunga Zaburi, Daudi anasema Mungu aweke mngojezi katika kinywa changu, alinde mdomo wangu. Mtu apendaye siku yake iwe njema, siku ya baraka, na auzuie ulimi wake. Hebu niache hapo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kinaweza kutembea na yeye bila kubisha hodi. Kila kitu hutamani kufunguliwa mlango ndipo kiweze kuishi kwa uhuru na kwa amani ndani ya yule mtu. Chochote kinachokuja hapa duniani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokuja hapa duniani na kuishi na watu, ni lazima mwanadamu awe ameshiriki kukiruhusu hicho kitu. Nataka niongee kitu hiki kidogo. Chochote kinachokuja hapa duniani, chochote, halafu kikapata nafasi ya kuishi na watu, ni lazima ujue mwanadamu amehusika kukiruhusu kuingia hapo. Hata hizi unasema corona sijui nini, ziliruhusiwa na mtu fulani alifungua mlango. Kuna sababu iliyosababisha mwanadamu mmoja alihusika, au wawili watatu. Ukimwi na magonjwa hiyo, kuna mtu alifungua mlango, yeye akawa lango la kusababisha watu wengi kuathiriwa na hicho kitu. Lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sikiliza nikwambie, kama uelewi, fuatilia safari ya wana wa Israeli. Alikuwa akikosa mtu mmoja tu watu wanapigwa. Wanapigwa. Angalia akina Kora, wamepigwa watu wengine zaidi ya hao akina Kora. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Kamuulize Daudi, amehesabu watu, Mungu alimkataza, kang'ang'ana kahesabu watu. Ghafla watu wanapigwa na wengine.
Mmoja anaweza kuwa mlango katika familia yenu ya kufanya nyinyi mpigwe. Sikiliza nikwambie, anaweza kuinuka mchawi mmoja tu kwenye familia yenu akasababisha vurugu na kuvuruga watu katika familia kwa wote. Vurugu, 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 farakanisha watu na kufanya vitu. Lakini ni mtu mmoja tu ameingiza dubu, ameingiza mnyama kwenye familia kwa namna ya rohoni. Hakuna kitu kinaweza kuishi hapa duniani na watu ambacho kinalazimisha kuishi, watu hawajakiruhusu. Hakuna mtu aliyetumika kupitisha hicho kitu kama mlango. Kwa hiyo tatizo lolote unaona linakusumbua, shida yoyote ambayo unaona unapambana nayo na inaendelea muda mrefu, iwe ya kifamilia, iwe ya kwako binafsi, unatafuta majibu haupati majibu, acha kuhangaika na kupambana nayo. Anza kutafuta mlango ambao ulitumika kupitisha. Mlango ambao, sikia, mlango anaoingilia adui ndio mlango utakaotokea. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Angalia siku moja wewe acha mlango wazi kwenye nyumba yako, alafu mbwa aingie kule ndani. Alafu sasa unataka atoke, kasimame mlangoni, upige kelele useme nimekunasa leo. Ushangae kama hata kuja kukupitia hapo mlangoni. Atakung'ata hapo hapo tu. Hawezi kutafuta kwingine. So njia aliyoingilia ndio itakayotokea. Huo ni kanuni. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kama hujajua roho fulani iliingiaje kwenye maisha ya mtu, usitegemee kuitoa, kwa sababu kama hujamuona mlango wa kuingilia, lazima ujue hutauona mlango wa kuitolea. Hakuna chochote kinachotesa wanadamu hapa duniani ambacho kimeingia alafu mwanadamu hakuhusika kufungua mlango. Sikiliza kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Twende pale Mwanzo sura ya 6. Mistari michache mizuri sana. Mstari wa 3 anasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mtu mmoja hapa au watu wachache waliotangulia kipindi hicho wamesababisha miaka yetu kupungua. Sema miaka 120 ikaendelea kupungua mpaka 80 kwa wenye nguvu. Sasa sikiliza mstari unaofuata ule wa 5 mpaka wa 7. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi kwamba nimewafanya. Sasa sikiliza hapa, unaanza kuona Mungu amekasirika, anasema ninakwenda kumfutilia mwanadamu, lakini anasema na mnyama na watambao na ndege, nafutilia wote. Kwa nini? Unajua, kwa sababu hao wanyama na ndege na nini wote wanaishi kwa ajili ya mwanadamu, maana waliumbwa kiwe chakula ya mwanadamu, waliumbwa wawe chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hayupo, hata wanyama wengine hawana thamani tena kwa Mungu, na wao lazima waondoke. Sasa sikiliza, anasema ninakwenda kufuta kila chenye mwili. Kwa nini? Ni shetani? Ni pepo anafuta watu? Ni nini? Sikiliza nikwambie, wala Mungu si wa kulaumiwa, maana wameinuka wanadamu wenyewe, wamekwenda kinyume, umekuwa mlango wa mauti yao. Sura ya 18 Mwanzo, mistari michache tu, mstari wa 17 tutasoma mpaka ule 33. Mstari wa 17 mpaka 33, Mwanzo 18. Biblia inasema hivi: Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 kati ya mji. Utaharibu wala hautaacha mji kwa ajili ya hao wa 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha. Mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu.
Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kunena naye akisema, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana humo 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara tu hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya sana, wakati wameenda Sodoma, sema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kwa haraka, akainama kifudifudi. Sikia nikwambie, hakuona hata hao 10. Mungu akamtoa, alikuwepo mmoja tu, akamtoa Lutu na familia yake, ndio akawasindikiza wakatoka. Kwa nini? Ukashuka moto kuteketeza Sodoma na Gomora. Mungu hakufanya mchezo, hakuwachelewesha. Piga moto. Kwa hiyo moto ulitelemka kwa hiari kabisa, kwa sababu umeruhusiwa moto, matendo na maisha yao. Ametafuta Mungu, ametafuta hata 10 tu hawapo. Amekuta mtu mmoja tu mwenye nyumba yake moja tu ndio yuko hapa, eti anamcha Mungu, Lutu. Sikia, akawasha moto na kiberiti. Sodoma ikateketea na wanyama na kila kitu kikaungua mle ndani, wakateketea kabisa. Swali, inakuwaje? Nani kasababisha? Nani mlango wa hili tukio ambalo limetokea hapa Sodoma na Gomora? Ni mtu, ni mwanadamu amefungua mlango. Kwa sababu Mungu sio Mungu wa kuchoma watu. Mungu ni Mungu wa rehema, lakini amejaribu, hakuna hata watano, hakuna hata 10, hakuna. Okay. Maana yake hawa watu wangefanyaje? Wangesimama kuzuia hilo jambo. Wangemsihi Mungu, turehemu, tusamee. Hawapo. Moto ukawaka, kiberiti kikapigwa, tam, mji ukawaka, nchi ile ikawaka. Moto kaanza kuwateketeza kila mahali. Kitaka kukimbia, wamezungukwa na moto kila upande. Inanyesha mvua ya moto. Sikiliza nikwambie, hawa watu unaweza ukakaa ukamlaumu Mungu. Nataka niseme hivi, angalia ukisoma kwenye sura ya hii hapa inayofuata ya 19, hata malaika wenyewe ambao walikuwa wametumwa kwenda kuiangamiza, bado wale mabaladhuri wale wanataka kuwakamata eti wakawatende vibaya. Unaona kitu hicho? Mungu akasema okay, nawasha. Sikiliza, inawezekana wakati mwingine vitu vingine ambavyo tunalia, Mungu anashindwa kuingiza mkono wake pale, kwa sababu akiangalia anaona sisi ni wahusika, sisi ni mlango uliopitisha hivyo vitu vikaingia ndani yetu. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana kabisa ulipokuwa bado hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukapita kwenye mapito fulani hivi, ukashangaa umeshindwa kupata majibu, ukaenda kwa kimzee kimoja kimnakaa kwenye nyumba ya msonge ya manyasi, kikasema ingia, ukakaa kwenye kiti, kwenye kisiki au ukakalia kipisi cha mti, ukakaa pale, akasema ninakuvua hizi nguo na kufunga nguo ya kwangu, alafu kaa kwenye hicho kigoda cha miguu mitatu. Ukakaa pale, akawa na kuzungushia chupa au tunguli mgongoni, akizungusha huku na kichwani, huku akiimba nyimbo fulani, alafu anakuambia wewe sema tawile. Ukatoka hapa akasema subiri, kaa hapa nipe mgongo. Akachukua wembe akata chale moja moja, ndi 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 ndi. Alafu anachukua anaimba, anasema nyimbo ambazo wewe huzielewi, anachukua anasema sema mambo ambayo wewe huelewi. Alafu akachukua vitu vile ulivyovikuta anavyo, sijui kwenye tunguli, kwenye nini, ile tunguli ilikuwa inaongea. Alafu akachukua kasigida hapo mahali alipokuchanja, akachanganya damu yako na hivyo vitu. Alafu nataka nikwambie hivi, hivyo vilivyochanganywa kwenye hizo chale havikuingia peke yao, maana Mungu amezuia, sema msichanjwe chale katika nyama ya mwili wenu. Nataka nikwambie hivi, ilipoingia hivyo vitu tu vikagusana na ile damu, nataka nikwambie roho zingine nazo zikamiminika zikaingia mle ndani. Hazikufanyi uumwe, zimeshikilia maisha yako eneo fulani, zinasubiri uje kugundua. Umefunga na kuomba, umetoa sadaka, umefanya mambo mengi, umefunga, umepakwa sijui nini, umefanya kila namna, lakini nataka niseme hivi, hakuna jibu. Kwa nini? Hujauona mlango, hujaona jibu. Hujaona mlango, hujaweza kumtoa. Hujaona mlango, huwezi kutoka.
Ngoja nikwambie kitu hiki. Hawa watu wa Sodoma na Gomora, Mungu alikuwa anatafuta watu wachache watasimama pale. Alipokosa, manake hawa watu wamekuwa mlango wa kuteketezwa kwa miji yao. Wakateketea. Sikiliza nikwambie, mke wa Lutu naye alishazoea maisha ya pale. Amwambia nakutoa hapa, msiangalie nyuma. Anakwenda nasikia vilio vya Sodoma na moto unavyounguruma kwa nyuma. Biblia inasema kwamba akageuka nyuma aone, sijasahau kuku, sijasahau jogoo, sijasahau nini, aone mji unavyowaka, wakaona mji unapaa juu, na yeye akawa nguzo ya chumvi pale pale. Nani mkosefu? Nani kafungua mlango? Mume wake? Hapana. Nani kafungua mlango? Watoto? Hapana. Nani kafungua mlango? Wale wanyama ambao walikuwa wanaingia nao, si wanyama wale ambao walikuwa wameteketea, wamebakia kule? Hapana. Mlango ni yeye mwenyewe, hakutaka kusikia na kutii kile Mungu amesema. Amegeuka, imekuwa nguzo ya chumvi. Hey, sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kila kitu ambacho kinaingia kwenye maisha ya mwanadamu hapa duniani lazima ujue chanzo ni mtu mwenyewe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Inawezekana nimeongea na watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo tu kwanza, kutokumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huo ni mlango. Mashetani wataingia na kutoka wakivinjari kweupe mchana, na huwezi kuwatoa. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujaanza kwanza kuruhusu lango kuu liweze kumiliki maisha yako. Lango ni nani? Ni Yesu. Sema, mimi ndimi mlango wa kondoo, anayepitia dirishani ni mwizi. Sikia nikwambie, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni mlango wa kwanza unaokukaribisha kwenye ufalme wa Mungu, ili jicho la Mungu sasa lianze kukutazama wewe usiku na mchana. Lakini pia lianze sasa jicho la Mungu kukuelekeza na kukuunganisha na watu sahihi wanaweza kukufundisha injili isiyogoshiwa, injili ya kweli ambayo yenyewe inajitegemea kubadilisha maisha ya watu, lakini anatoa majibu ya maswali mengi ya watu. Ngoja nikwambie kitu hicho. Inawezekana hujampokea Yesu. Ni nafasi yako sasa huko redioni. Unaogopa nini? Huko redioni ni kuongoza sala ya toba. Na nikimaliza uniambie nimeokoka mwenzako, mtumishi wa Mungu, nikuelekeze mahali sahihi uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sikiliza nikufundishe hiki. Hiki ni kipindi cha mwisho mpendwa. Dunia imekwisha hii, unaing'ang'ania bure kwa sababu hujajua tu. Wewe huwezi kujua utaanguka barabara gani. Watu wanasimama tu wanatembea barabarani wanadondoka. Wewe huwezi kujua utadondoka kwenye mtaro, utadondokea wapi. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita Ndamba. Nisikilize vizuri. Kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni mlango wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na huo mlango ndio utakao kusaidia kujua, kushughulika na milango mingine ya uharibifu ambayo yenyewe ilipata nafasi kabla wewe hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ingine ilitoka kwenye viuno kule vya baba zako na matumbo ya mama. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hebu chukua hatua. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, hebu omba na mimi sala hii fupi tu. Na wewe ndugu yangu, mbona umesikia mahubiri mengi sana, moyo wako unaufanya mgumu? Una shida gani wewe? Wewe umehesabu utaishi miaka mingapi duniani? Hebu bado miaka mingapi imebaki ya kuishi duniani? Najua huna jibu. Mwenye jibu ni Mungu. Inawezekana usiku wa leo ndio mwisho wako. Pokea Yesu. Tunasemaga maneno haya sio kuwatisha watu. Huo ndio ukweli. Hatujui siku wala saa, mpendwa. Kwa nini tudanganyane? Kwa nini tupakane mafuta kwa chupa? Mgongo wa chupa. Kwa nini? Lazima tuseme ukweli. Hatuwezi kujua utalala na kuamka. Anayejua ni Mungu peke yake. Pokee uwe naye kwenye usingizi wako, njia panda kwako, barabarani. Pokee utembee naye, akulinda, kusaidie. Hebu tuombe pamoja kama uko tayari. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, nitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunitakasa. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Andika mwisho wa mahubiri haya. Namba yangu ya simu nitaitaja. Uwasiliane na mimi nikuonyeshe je kanisa lililo karibu unaweza kwenda kukulia wokovu. Hongera sana. Hongera sana mpendwa. Lakini pia napenda niombe na wanafunzi wangu ambao mmenisikiliza. Inawezekana wakati naongea moyo wako kahamasika, moyo wako kaingiwa na uchungu, moyo wako kaingiwa na hofu, kasikia maumivu makali, kwa sababu hili neno ni kweli. Hili neno ni kweli kabisa. Umehangaika sana mno, na Mungu ameniletea ujumbe huu nikuletee na wewe ili uweze kupata majibu ambayo yalikuwa hayapati maswali ambayo yalikuwa hayapati majibu. Mungu anataka upone kabisa. Mungu anataka ufunguliwe. Mungu anataka ubarikiwe. Lakini nataka nikwambie hivi, malango kama Yanaruhusu dumadu na nzige, yanaruhusu wanyama wakali, hayawani wakali waingie kula. Nataka niseme hivi, utazeeka una struggle, utazeeka unapambana hivi hivi na maisha. Mungu akusaidie mpendwa wangu uliyenisikiliza. Nataka sasa tuombe pamoja wakati tunaachana, lakini tafakari ujumbe huu, maana ninavyomaliza hapa ndivyo ambavyo ninaandaa kipindi kingine tena cha Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku na siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku. Jumamosi ni redio Wapo, siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 Wapo redio, na siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 Upendo redio. Hii ni usiku, kote ni usiku. Jumamosi usiku, Jumatatu usiku. Mungu akutunze na akubariki sana. Napenda niombe na wewe sasa, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tuombe pamoja sasa. Inawezekana umefadhaika sana kusikia ujumbe huu. Ujumbe huu sio kukufadhaisha. Ujumbe huu ni wa kukuelekeza. Ujumbe huu ni wa kukufundisha staili za kupigana vita. Mungu anataka tushinde. Kwa nini umekuishi kwa hofu? Nataka nikwambie mpendo, hebu usiogope hilo tatizo. Usiogope kabisa. Kama Daudi hakumuogopa Goliath. Sikiliza nikwambie, hofu ina adhabu. Woga huondoa nguvu za kustahimili, nguvu za kupigana vita vya kiroho. Vaa ujasiri, usiogope hilo tatizo, usihesabu miaka uliyokaa kwenye shida. Nataka niseme hivi, Mungu hufanya kila jambo kwa wakati. Wewe unajua ni lini atakuponya, labda leo, labda kesho. Endelea na imani hiyo, taraja. Mimi nasema hivi, kama vita hii unayopigana ikigeuka iwe ya Bwana, inakwenda kuisha mara moja. Nataka ujiachie kwa Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, mpende. Utashangaa Mungu anataka apigane vita kwa niaba yako. Usiogope, usinyong'onyee, usimwache Yesu. Masumu hayo unataka kunywa ya nini? Hivi ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya huyo mwanadamu tu? Unamwogopa mwanadamu aliyeumbwa? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utukufu wako mfunike mtumishi wako huyu. Funika hao waliokoka, funika hao wenye mateso mbalimbali, funika hao ambao wanapita kwenye mapito magumu katika ndoa, pita mapito magumu katika biashara, pita mapito magumu katika kazi zao, katika jina la Yesu. Na achilia moto mkali juu yenu mapepo, na mfungua macho apate kuona mlango mliopitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na fungua macho yake ya rohoni yaweze kuona mlango, ya utambue mlango mnaotumia kumshambulia, mlango uliotumika kuwaingiza humo ndani, na tutashughulika na huo mlango mtaachia. Na achilia moto mkali kwa jina la Yesu wa Nazareth, na wafukuza mashetani nyie, toka kwenye biashara yake, toka kwenye afya yake, toka kwa watoto wake, toka kwenye hiyo mimba ambayo umemfunga miezi mingi imepita hajajifungua, na mfungua hilo tumbo atakwenda kuzaa, na kata mafundo mliomfunga kwa jina la Yesu, na mfungua mwanamke kazae sasa kwa jina la Yesu wa Nazareth, kazae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kazae mtoto wako, zaa mtoto, zaa mtoto kwa jina la Yesu, toka hapo kitandani, zaa mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu tukufu wako mfunike huyu aliyekaa, ponya mifupa ya huyu mtu ambaye imevunjwa, moto upite kama umeme katika jina la Yesu. Arabo sekeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na achilia moto upite kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea amani, pokea furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tukutane Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku hapo radio, na Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 Upendo Radio. Mungu akutunze na kuhifadhi. Tukutane tena. Niombe. Mungu akubariki. Mungu akubariki na kutunze. Mungu akupe amani tele. Omba kwa ajili ya vipindi vinavyofuata Jumatatu na Jumamosi. Bwana atuinue na tukutane tena huko. Amen. Nakutakia vita ya heri yenye ushindi mkubwa, na ukashinde zaidi ya kushinda. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba. Kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unaelekea mji. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, Kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako.